Ilikuwa ni mengi kuhusiana na namna ambavyo Yanga atafanya kazi wakiwa na watu watatu wanaonekana kwamba wote ni kitu kimoja, au walikuwa wanaonekana kwamba wote wanafanya kitu ambacho kina fanana. Sasa nina taarifa ambayo hii ni taarifa mpya, taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa na kuweza kuthibitishwa na uongozi kuhusiana na kuweza kuachana na mmojawapo au kati ya wale ambao walikuwepo kwenye hiyo orodha. Taarifa ni ya kushtuka, ya kushtukiza hii inaweza kusema hivyo, au taarifa ambayo unaweza ukashtuka ukisikia, ila kuna mmoja ambaye imebidi apishe ili kazi nyingine ziweze kuweza kuendelea. Sasa ni nani? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha au kwa ajili ya kuweza kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni klabu ya soka ya wananchi Yanga, na kwa namna ambavyo wanatamba kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ila maswali pia yalikuwepo mengi sana. Unafahamu kama wiki mbili sasa zilizopita Yanga walitambulisha aliwahi kuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya upande wa pili, nazungumzia Simba, na hapa namzungumzia Haji Sunday Manara ambaye alitangazwa kwamba rasmi amejiunga na upande wa pili. Sasa mara baada ya kuweza kujiunga na upande wa pili, maswali yakawa ni mengi kwamba itakuwaje, kwamba watafanyaje kazi kwa sababu kulikuwa kuna watu wengine pia pale. Alikuwepo Hassani Bumbuli, alikuwepo Antonio Nugaz na Haji akaongezeka pale. Sasa taarifa ambayo imetolewa, watu wanaweza kusema kwamba huenda ni kama Haji amemfukuzisha kazi mtu au ni kama vile Haji mara baada ya kuweza kutua imebidi basi mtu mwingine aweze kuweza kupunguzwa. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, taarifa imetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na wacha nisome kama ilivyo, bila kupepesa macho, bila kupunguza wala kuongeza kitu. Ameandika hivi: uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Hatib Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake na mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila lenye heri na mafanikio katika maisha na kazi zake nje ya klabu ya soka ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya wananchi Yanga, timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ni taarifa ambayo wameitoa klabu ya soka ya Yanga, na taarifa hiyo pia ipo kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga, ukurasa huu ambao ni mahususi kabisa, au tuseme ni ukurasa uliorasimishwa kwa sababu una blue tick, hivyo ni ukurasa sahihi kabisa ambao unaweza kuweza kupata taarifa nyingi kutoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Sasa mara baada ya taarifa hiyo ilivyoweza kuweza kutolewa, kwanza tulivyokuwa imetolewa, watu zaidi ya 1400 waliweza kuweza kuiacha maoni yao mara baada ya taarifa hiyo kuweza kuchapishwa. Sasa wacha nipitie. Nilikuwa natamani sana kuona kwamba wananchi wanasemaje kuhusiana na taarifa hii, wameipokeaje. Kuna mtu anafahamika kama Chimwagas amesema kwamba amepambana we miaka yote ndo mnatoa leo. Anasema mnampa aliyekuwa anaitukana Yanga, da dhambi sana, pole Nugaz, rudi Clouds. Ndivyo ambavyo ameandika. Kuna mtu anafahamika kama D_Precious Feti anasema yani unamwacha akili nyingi Nugaz, unamkabisha Manara. Nyie Mungu naomba niongezee maisha nizidi kuwaona uto wakisambaratika. Ndivyo ambavyo Yeye ameandika. Haya, kuna mmoja anafahamika kama Michael_Kitula anasema tarehe 19 atakuwepo kwa Mkapa kwenye klabu ya mpira Nugaz ni Simba dam. Ndivyo ambavyo ameandika maoni yake. Haya, mwingine anasema huyu ni Alphonse Mutema anasema cha kwanza tunampa atengeneze tangazo la Simba Day. Ndivyo ambavyo yeye ameandika au ndicho ambacho yeye ameweza kuweza comment hapo, kuweza kuacha maoni yake. Haya, acha nipitie wa chache wa mwisho. Kuna mmoja anasema kwamba Chawa ameshakuja hapo, wataondoka wengi tu. Mwingine anasema chama cha wasoma comment. Haya, sawa, nafikiri haya, asante. Mwingine anasema kwamba timu ya wananchi iko vizuri. Haya, asante. Wawili wa mwisho anasema kwamba good news, respect to you Mr. Nugaz, ulipambana sana, God bless you kwa yote uliotutendea sisi wananchi. Ndivyo ambavyo yeye ameandika. Haya, Houseboy huyu ni House Dadas anasema Houseboy haya kidogo sija mwelewa. Haya, mwingine wa mwisho anasema du, mmezingua, kwa nini wasingeshirikiana tu Haji ili kusongesha Antonio Nugaz? Ndicho ambacho yeye amekiandika kwamba kwa nini Yanga wasingemwongezea mkataba aendelee kuweza kubakia pale. Wa mwisho kwa sasa anasema huyu ni Enzo_Ferrari anasema alichofanya alikosea, anachofanya klabu anakosea pia, mtoto hafukuzwi, anasema ukimtukana jirani apewe adhabu iingie au kitendo kingine, tunahitaji watu. Anasema bado Nugaz was great person, ndicho ambacho yeye amekiandika. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wameweza kuweza kuyaandika maoni yao. Kuna mwingine anasema haya sasa kumekucha, chuma cha pili kinasepa, Yanga kweli kimeumana, utopolo utopolo utopolo, kwa nini jamani? Au Manara kaja na gundu, poleni Vibwengo football, masikini Nugaz sasa itakuwaje? Hao ni baadhi tu ya wadau. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kati ya walio wengi sana wameonyesha kutokufurahia taarifa hiyo ya Antonio Nugaz kuweza kuachana na kuweza kuachwa au kuweza kutokupewa mkataba mpya na klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu taarifa imeeleza kwamba amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo club ikaona kwamba hakuna umuhimu wa kuweza kumwongezea mkataba mpya, basi wamefikia hapo ndio mwisho, na wamemtakia kila lenye heri kwenye maisha mengine ya kuweza kupambana ama kwa ajili ya kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kwenda. Unasemaje mwananchi, unasemaje mdau wa soka? Taarifa hii ya Antonio Nugaz kuweza kuachwa, kuweza kumaliza mkataba wake na kutokuongezewa mkataba mpya ndani ya Yanga. Iandike maoni yako, au ndo yale mambo ya wanasema alikuwa shabiki wa Simba. Naona kama Simba na wenyewe wanamuita hivi. Asante kwa kusubscribe na asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia.